Miezi 6 baada ya kuteuliwa kusimamia baadhi ya huduma katika kaunti ya Nairobi chini ya mwavuli wa Metropoli ya Nairobi NMS, Meja Jenerali Mohammed Badi amekumbana na changamoto si haba. Kinyume na mambo yalivyofanyika katika kambi za kijeshi kwa utaratibu na nidhamu fulani, usimamizi wa jiji una kila aina ya vituko na sarakasi. Salim Swaleh amepata fursa ya kuketi na mkurugenzi mkuu wa NMS Mohammed Badi, ambaye anaanza kukufafanua hali halisi ya mambo nje ya mazingira ya kijeshi aliyozoea.
Katika kazi zetu za kijeshi, kama kuna vita au kuna amani, changamoto kama hizi tunakutana nazo karibu kila siku.
Lakini vita hivyo vya silaha na ule muamala wa pengine kusimamia amani ni tofauti kidogo na hizi siasa ambazo tumeziona haswa katika jiji la Nairobi na kaunti ya Nairobi.
Ni kweli hizo ni ngumu zaidi kuliko hizi. Kwa hivyo wakati nilichaguliwa, nilikuwa na nidhamu fulani ninafuata na nilipewa majukumu kadhaa kutekeleza. Nilipoingia, kwa vile wananchi walikuwa na hamu sana ya kuona mabadiliko, nilipewa jukumu kadhaa nitimize katika siku 100 za kwanza, na hizo ndio changamoto zilikuwa zaidi. Shauri kumbuka, tulipata misukosuko ya baadhi ya watu kwenda kotini kusema kitendo ambao kilitokea si cha halali. So hizi changamoto pamoja na kupingwa hali ya fedha, yaani budget. So tulianza na hizo changamoto, lakini kwa vile nilikuwa na majukumu na niliahidi kuleta mabadiliko katika siku 100 za kwanza, hizo changamoto au challenges kwa lugha ya Kimombo hazikunizuia kutimiza huduma fulani ambao wananchi walikuwa wamekosa kwa muda.
Lakini pamoja na hayo tunafahamu kwamba kikwazo kikubwa pia vile vile kilikuwa kinatokana na uhusiano wako wewe na gavana wa Nairobi Mike Mbuvi Sonko. Na tumeona kumekuwa na jitihada za kujaribu kuwapatanisha, na mara ya mwisho nyote wawili mlikuwa pamoja na rais na mkasema kwamba mko pamoja, lakini hata baada ya hapo bado ule uhasama unaonekana kama bado unaendelea.
Ya kweli bado inaendelea, lakini si tatizo. Shauri hizo nyingi ni siasa na mimi si mwanasiasa, kwa hivyo ninajiepusha katika hizo hazma na inanisaidia kuendelea na kazi yangu bila kufikiria matokeo. Shauri niko katika nidhamu tulioweka, tuko na majukumu ambayo lazima tutimize. So yangu kwanza ni kuhakikisha kuwa huduma kwa mwananchi, huduma zote ambao wanastahiki kupewa amepata.
Nazungumzia huduma, unanileta katika swala ambalo lipo chini ya usimamizi wako kwa sasa, swala la afya katika kaunti hii na chini ya metropoli ya Nairobi. Na ni siku chache tu tulikuwa na matatizo katika hospitali ya Pumwani, na vile vile tumesikia matatizo mengine katika hospitali ya Mama Lucy. Kumekuwa na migomo vile vile ya hapa na pale ya wahudumu wa afya, labda unalishughulikiaje na swala la Pumwani hasa unalizungumzia vipi mwenyewe?
Matatizo haya hayakuanza wakati wangu. Mingi katika haya matatizo ni mambo niliyarithi. Kwa hivyo yetu ili tunafanya bidii, na kuanzia siku ya kwanza tulichukua, tunafanya bidii kuyatatua matatizo haya. Katika matatizo ya madaktari, mojawapo ni kuchelewa kwa mshahara wao. Pili ni hali ya promotion yao ambao madaktari kadhaa wameandikiwa grade fulani na wengine wameandikiwa grade ya chini. So hii sio shida ya Nairobi County peke yake, ni nchi nzima. Kwa hivyo tatizo hili ni la kutatuliwa na Wizara ya Afya.
Kuna wakati tuliona rais akitangaza Mipaka ya metropoli ya Nairobi na kijiografia unakuta mipaka hiyo imeingia hata katika kaunti zingine. Unaona kama kuna mvutano wote na wasimamizi wa kaunti hizo, kwa mfano Machakos, kwa sababu tumekwenda mpaka Athi River, upande huu mwingine tumekwenda mpaka Kiambu, huko kwingine tumekwenda mpaka Kajiado. Kuna mvutano wote kati yako na magavana wale?
Hakuna shauri, kila kaunti ambao iko jirani ya Nairobi tuko na uhusiano kadhaa, kama Kiambu au Murang'a ni mambo ya maji, na shauri maji ya Nairobi yanatoka sehemu hiyo. So ni kuelewana tu na kuzungumza. Upande wa Machakos ni hali ya barabara, pia maji ya Nairobi yanaelekea pande ile na Kajiado. So ni kuelewana, hizi ni huduma ambao sisi sote tunazihitaji na ni za Wakenya wote. So upande wa kaunti za majirani nimekuwa na uhusiano mwema na watu wote kwa huduma zile mimi nastahiki kuhudumu.
Wanasiasa, vyombo vya habari pamoja na hata wachambuzi wamehoji hatua ya hivi karibuni ya wewe kuingizwa katika baraza la mawaziri na kuruhusiwa kuhudhuria vikao vya baraza la mawaziri. Kuna umuhimu gani kwako wewe kuhudhuria baraza la mawaziri?
Kumbuka kwa Nairobi Metropoli ni katika serikali kuu na majukumu yangu yako kwenye serikali kuu. Kwa hivyo mi sioni tatizo kuwa mimi nahudhuria mikutano hayo. Na mimi nimeapishwa kuhudhuria, sikuapishwa kama waziri. Sasa jambo la tatiza, watu wengi wanaona ukiapishwa hapo umekuwa waziri. Mimi si waziri, mimi bado nafanya zile huduma nilopewa, lakini kiapo hicho ni cha kuweka usiri wa mikutano hiyo ambao ni lazima. Hata wale maklaka ambao wanachukua notes za cabinet, hata wao pia huapishwa.
Katika hizi huduma ambazo zimetajwa, huduma nne ambazo zimechukuliwa rasmi na NMS na rais akakupa jukumu la kusimamia, kumekuwa na mvutano kuhusu wafanyakazi walioko katika chini ya huduma hizo ambazo zinasimamiwa na NMS na wale ambao wako chini ya county.
No.
Tofauti, mnatofautishaje na labda hali zao zinaangaliwa vipi?
Mvutano inakuja sana wakati ya mishahara. Sisi tukilipa mbele ya kaunti itakuwa vita na maandamano upande ule, au wao wakitutangulia then wetu wananungunika. Kumbuka walikuwa wote pamoja kabla ya kuletwa kwangu.
Na mwisho mwisho tu, swala zima la ukusanyaji kodi na ushuru, kabla ya wewe kuingia kulikuwa na mifumo mbalimbali. Nitakupa mfano wa kulipa ada ya maegesho. Nyinyi mnatumia USSD tofauti na kaunti ilikuwa imetoa USSD tofauti, star 235 hash kama itakuwa sijakosea. Mnaainishaje ukusanyaji huu wa mapato? Maanake kunaonekana kama bado kuna mgongano hata katika utekelezaji wa majukumu.
Kitambo ya watu waelewe kutuma pesa au kulipia huduma fulani, yetu ni star 647, ya county ni star 235. Lazima ukianzisha mikakato mipya kutakuwa na matatizo kabla watu hawajaelewana. Kwa hivyo sisi tumeanzisha yetu na tutaendelea na ile ya kaunti kwa wale ambao bado wako na tatizo ya kufahamu, lakini baada ya muda fulani yetu ndio itakuwa inadumu.
Kuna wasiwasi kwamba kuna nia na mipango labda na azma ya kubadilisha jiji la Nairobi na kaunti ya Nairobi kuwa kambi nyingine ya kijeshi.
Kumbuka wanajeshi ni binadamu kama wengine, kwa hivyo hakuna mabadiliko shauri. Hata sisi tuko na familia katika kambi, na sijaona familia yoyote ikisema iko na tatizo ya kuishi kwa kambi. Kwa hivyo sisi sote ni Wakenya. Kama imepewa police officer au mwanajeshi, kumbuka hata yeye ni Mkenya, amezaliwa na Wakenya na ako na watoto wa Kenya. Kwa hivyo hilo si tatizo.
Halafu kingine watu wanauliza, kuna muda maalum, kuna contract maalum ambayo Umepewa kuanzia muda fulani mpaka muda fulani hudumu au ipo wazi tu?
No, nimepewa muda wa miaka 2 kubadilisha, na baada hiyo mi narudi mahali nilipotoka.
Kuna nia yoyote ya kujiingiza kwa siasa baada ya haya yote?
Sina nia wala sitotaka kuingia katika siasa.
Aha.
Ningependa kuendelea kufanyia kazi serikali kwa position ambayo nilionao.
Na mwisho kabisa, baada ya muhula wako kuisha miaka hiyo miwili, watu wakizungumzia Meja Jenerali Mohammed Badi wakati huo, wakukumbuke kwa nini? Unataka kukumbuke kwa jinsi gani na kwa ajili ya nini?
Sana ningependa kuwa nimeleta nidhamu katika jiji la Nairobi, na matatizo ambao sana huletwa na wanasiasa nimeweza kuyaweka mbali na kurudisha huduma zile ambao wananchi waliokosa zirudi 100%.
Asante sana Meja Jenerali Mohammed Badi kwa kuchukua muda wako na kuzungumza kwa njia ya kipekee na NTV, na tunashukuru kwa muda wako, tunakutakia kila la heri.
Shukran. Shukran.